Mary, babako na mamako wote wanatenda dhambi, mmoja ana tamaa, lakini wewe ni msafi, hauna dhambi. Hivyo siwezi kukupeleka kwao mpaka na wao wawe wasafi, ndipo nitakupeleka. Najua mamako anakutafuta sana, lakini kwa sasa hawezi kukupata.
Siri tatu zimefichwa moyoni, zimeleta machozi yasiyokoma.
Hodi.
Karibu, karibu.
Haya, mimi niko hapa nje.
Shikamoo baba.
Marahaba, habari gani?
Salama, karibu.
Asante. Haya, yuko wapi huyo mpumbavu alobadilika bila sababu?
Mke wangu.
Ndiyo.
Mke wangu ametoka. Na sehemu ambayo amekwenda hata hajaniaga.
Unasemaje? Ina maana amefikia hatua ya kuondoka nyumbani bila kukuaga?
Baba, yapo mengi sana ambayo mke wangu ananifanyia. Maadamu wewe baba umefika, mengine utajionea mwenyewe. Ila naomba unisaidie kwenye jambo hili baba.
Ngoja arudi huyu mpumbavu. Mimi sijamlea kwenye maadili ya kijinga, atanikuta hapa.
Nitashukuru sana baba yangu, kwa sababu naimisi sana amani ya ndoa yangu. Naamini wewe utarudisha amani ya ndoa yangu.
Usijali.
Haya basi, leta mzigo baba nikupokee.
Mtoto mjinga sana huyu. Anafikia hatua kumdharau mume wake. Hajui kama huyu ni mume wake wa ndoa kabisa. Ngoja atanikuta mshenzi huyu.
Sasa baba, Mimi naomba nikuache mara moja.
Ndio. Wewe nenda, mimi nipo hapa. Siendi popote.
Ngoja niende dukani mara moja. Narudi hapa.
Zimeleta machozi yasiyokoma. Siri tatu zime.
Nimekuita hapa nina mazungumzo na wewe kabla hujaondoka.
Niambie.
Na mazungumzo haya nilikuwa sihitaji Kibena yafahamu, na ndio maana nimekuitia pembeni.
Ni yapi hayo ambayo Kibena hataki kuyafahamu?
Hivi katika marafiki zako huna rafiki ambaye hajaoa? Yaani inamaanisha akiwa anaishi mwenyewe msela.
Ninao. Mbona umeniuliza swali hilo?
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu sisi tunajiona tushakuwa wakubwa sasa. Na kuishi nyumba moja, yani wengine wanalala sebleni, wengine chumbani, inakuwa sio picha nzuri. Nilikuwa naomba kama una rafiki mmoja ambaye unaelewana naye, ningependa ukaishi huko. Hapa wewe unakuja tu kutusalimia, wewe unakuja kula, mambo mengine yote ungekuwa unafanyia huko.
Ni wazo zuri kwa sababu hata mimi nimeshawahi kulifikiria. Ila nilikuwa nafikiria ni namna gani naweza kuwaacha mkiwa peke yenu hapa. Si unajua tena wazee wetu wametuachia kijumba kimoja hiki. Kwa kila nilipokuwa nikifikiria kuondoka na kuacha peke yenu, nilikuwa nahofia. Ila kwa kuwa wewe mwenyewe umeona kuna utayari wa kuishi nyinyi wenyewe, mimi hilo nalipokea moja kwa moja kwa sababu lilikuwa wazo langu, ila nilikuwa nashindwa jinsi ya kuliwakilisha kwenu, kwa sababu nyinyi mmezoea kuishi na mimi, nilijua labda hamtaweza kuishi peke yenu. Kwa hiyo kwa hilo dada, haina shida. Mimi sehemu za kuishi zipo nyingi sana. Ila ninachokihitaji, kama endapo nitatoka hapa, nitahitaji heshima na nidhamu ziendelee. Sio mimi natoka hapa nyumbani unakuwa uhuru wa manyani.
Sitapenda kitu hicho.
Usijali kaka, heshima itabaki pale pale.
Kama ni hivyo basi haina shida, na hata Kibena angejua tu kulikuwa hakuna shida yoyote. Limeisha hiyo.
Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Nahitaji umfuatilie mume wangu, maana mume wangu kuna siri ananificha. Kuna siku niliwasikia akiwa anamzungumzia mtoto, hivyo nahitaji nijue huyo mtoto ni nani yake.
Sawa, naweza kuifanya hiyo kazi, lakini sitahitaji malipo ya pesa kutoka kwako. Nadhani ninachokihitaji kutoka kwako nakijua.
Kuhusu hilo usijali, wewe fanya kazi yangu, ikisha kamilika, chochote utakachokihitaji utakipata.
Sawa.
Okay.
Wewe vipi? Mbona umenikasirikia utafikiri tunashare mume?
Kwa hiyo ulichokifanya ukijui au? Sasa kwa taarifa yako, nimesikia kila kitu ulichomwambia kaka. Mbona una kelele? Mm? Au unataka upate uhuru ili uingize mabwana zako humu ndani vizuri, ufanye malaya vizuri, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nishakushtukia. Hapa ndani kaka aondoki, labda uondoke wewe ukafanye malaya yako huko mbele kwa mbele.
Unasemaje Kibena? Unafikia hatua kunitusi mimi? Wewe, nilikwambia nitakuwa Kibena. Akuwa mshenzi. Wewe utanitafutia kesi nini? Wewe mjinga. Mpumbavu wewe. Aya, mimi nishaongea na kaka na kashanielewa. Wewe nani wa kupinga? Unataka kaka endelee kubaki hapa, uendelee kufanya laana zako eh? Mpaka hii nyumba itubomokee. Mshenzi mkubwa wewe. Mwanaalamu wewe. Au unamtaka kakako eh?
Ndio namtaka.
Wewe. Kama kunijibu, we mjinga. Wewe unanitafutia kesi mimi wewe.
Kumbe hukunisikia siku ile. Sasa nisikilize. Wewe unasema mimi nina laana. Sasa nataka nikuoneshe kama mimi laana nimetoka nayo tumboni kwa mama yangu. Ngoja tuone mimi na wewe nani atashinda. Na wewe kaka yako namtaka afu bado namlavu.
Familia, nani atasimama mbele ya ukweli?
Mungu wangu, nilijua tu, yani misi yangu ilikuwa inanituma hivi hivi.
Moja ya damu isiyojulikana,
Yaani huyu mtoto huyu.
moja ya moyo uliozuiwa kupenda, moja ya mtoto aliyepotea njia. Siri tatu zimetikisa maisha.
Niambie, nini kimekubadilisha? Inafikia hatua unaondoka bila kumwaga mume wako? Hiyo tabia mbaya umeitoa wapi? Mbona mimi sijakuelea kwenye maadili hayo?
Baba, cha kwanza ni afadhali umekuja. Na kingine, sio vizuri kusikiliza ubazi mmoja, ni heri ukasikiliza bazi zote mbili. Na hakuna mtu ambaye anaweza kubadilika bila sababu. Baba, mimi nimebadilika kwa sababu kuna jambo ananificha mume wangu na mume wangu hataki kuniambia.
Ni jambo gani hilo anaokuficha mume wako mpaka linakufanya wewe ubadilike?
Baba, mume wangu anaonekana na mtoto nje ya ndoa.
Nini unachokisema una uhakika nacho?
Hapana, sina uhakika nalo, lakini kuna siku niliwasikia wakiwa wanazungumza. Tena alikuwa anazungumza na mwanamke, hivyo nipo kwenye uchunguzi.
Kama unaongopa kwa sababu hayupo, atarudi hapa muda si mrefu, uyaseme hayo mbele yake.
Sawa babangu, mi nipo ndani, ngoja nikakuandalie chochote kitu.
Haya.
Kaka,
Kuna shida gani?
na mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Kaka, nimesikia unataka kuondoka hapa nyumbani na alotoa ushauri ni dada. Lakini kaka, wewe huoni hilo kama aliko sawa? Yaani uondoke hapa nyumbani kwenu ambapo una uhuru, alafu uende huko nje ukahangaike hangaike. Mimi nakuomba kaka usiondoke, maana hata hivi dada amekwambia uondoke ili afanye mambo yake.
Mimi siliamini hilo, kwa sababu yule ni mtu mzima na anajitambua, na kitendo cha mimi kutoka hapa kwenda kuishi sehemu nyingine sio kwamba nakuwa nimewaacha. Mimi hapa nyumbani nitakuwa nakuja mara kwa mara kuangalia usalama wenu na maisha yenu kwa ujumla, lakini kitendo cha kuendelea kubanana humu ndani mimi mwenyewe naona sio sahihi, kwa sababu ukiniangalia mimi tayari ni mtu mzima na nyinyi isitoshe mshakuwa watu wazima. Hatuwezi kuendelea kutumia nyumba moja, mlango mmoja kila siku, inakuwa haiko sawa hiyo. Kwa hiyo mimi naona hajakosea chochote, ni kitu tu kizuri.
Hapana kaka, wewe hutakiwi kuondoka hapa. Ukiondoka hapa, dada atakuwa analeta wanaume zake kila siku, na anajua kabisa kwamba mimi siwezi nikamfanya chochote, na ndio maana nakwambia wewe uondoke.
Nisikilize, wewe una ushahidi na unayoyazungumza hapa?
Ndio, nina ushahidi.
Kwa hiyo dada yako ana tabia ya kuleta wanaume hapa? Sawa, mimi kabla ya kuondoka nitafanya uchunguzi juu ya haya uliyosema wewe, na kama kweli ndio mbinu yake ya kutaka kuigeuza hii nyumba guest, basi atakuwa amefeli. Nimekuelewa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini mimi nachokuomba usiondoke tu kabisa, maana dada yangu namjua mwenyewe, na kama ukiondoka mimi mwenyewe naondoka hapa nyumbani.
Haya, mimi nipo. Sawa.
Haya, mimi nipo ndani.
Hawa wana shida gani hawa? Kwa hiyo ina maana Nduna na yeye ana mpango wake. Itabidi nifuatilie kabla ya kuondoka, isije ikawa ni kweli. Hawaishi vituko hawa nao.
Baba, mi ndo namalizia kupika. Vipi, kuna shida?
Sitaki hata kula chakula chenu.
Kwa nini sasa baba?
Hivi huyo mkwe ananichukuliaje mimi? Anakuja kwangu ananiletea malalamiko. Nafunga safari, nakuja mpaka hapa, yeye ananikimbia.
Lakini baba, naomba umvumilie basi. Sasa hivi atakuja tu. Naomba usiondoke babangu.
Mimi siwezi kuvumilia. Nimekaa sana tokea asubuhi niko hapa.
Ananichukulia mimi mtoto mwenzie. Sasa mwambie matatizo yake atafute kwa kuyapeleka, na mimi naondoka.
Baba, baba. Yaani huyu mshenzi amemsumbua babangu alafu mpaka sasa hivi arudi. Huyu mwanaume ananitafuta nini mimi? Eh? Na ngoja akirudi.
Nilitamani kukuona kikuwa na kufanikiwa, lakini leo nimebaki na huzuni moyoni. Watu wanasema muda huponya majeraha.
Mameli, najua unanitafuta mimi, usipate shida kunitafuta. Timiza nilichokuambia.
We mtoto, inavyoonekana unajua mwanangu wapi alipo, maana haiwezekani mpaka jina umjue. Alafu hapo umefikaje? Maana nakumbuka nilikuwa peke yangu. We ni mtoto wa miujiza. Sasa sikia, mimi sitaki shida na wewe. Mimi ninachomtaka mwanangu tu. Naomba uniambie mwanangu umemwona wapi au yuko wapi? Kama unajua alipo, naomba nipeleke nikamchukue mwanangu.
Hapana, siwezi kukuletea mwanao mpaka useme ukweli kwa mume wako.
Hivi wewe mtoto, unajua maana asili wewe? Wewe bado ni mdogo, usitaki kujua vya watu wazima. Sijui umenielewa wewe? Sitaki shida na wewe, naomba nipeleke kwa mwanangu alipo. Sina asili yoyote. Alafu mimi naongea, wewe unanitumbulia mijicho kama dubu eh. Wewe naona unijui.